Mungu unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 25 na mwezi ni wa pili 2026. Majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Baba la Baba, the one and only in town, DJP mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo na niko na Rafael Roger Seko. Karibu tena bwana.
Naam, tumekaribia tena ndani ya studio ya Baraka1 TV ilikuja na habari na maelezo.
Ya, ni kipindi cha habari na maelezo na unakuwa unatusikia vizuri sana, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV bwana. Kule pia kuna vitu vingine vya utofauti na vile ambavyo huko unaviona huku Baraka1 TV. Na kikubwa ni kushare, kusubscribe pamoja na kulike na kucomment pia. Hiyo ni jambo moja muhimu na jambo la heri ambalo linafanya pia tuweze kuwa na motisha ya kukuletea matangazo kila wakati. Haya, katika yale ambayo tutakuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo kwa mida hii, ni hali halisi sasa ambayo iko ndani ya M23 baada ya kipigo ambacho kimefanyika Rubaya.
Ndio.
Na hapa kuna vifo vya watu muhimu tena wakubwa ndani ya M23 ikiwemo Willy Ngoma, inasemekana pia nani huyu nani Makenga, Sultan Makenga inasemekana naye atakuwa pia baada ya kupata majeraha anaweza kawa naye pia alipoteza maisha.
Sultan Makenga.
Na pia kuna kupoteza kwa watu wengi, makahoko wengi wamepoteza maisha, pia kupoteza Rubaya. Na Rubaya ilikuwa ni site yenye iko strategic moja ya hatari sana, miaka yote karibia minne mitano hii mitatu wako wanachimba kolta pale na wananufaika nazo na zilikuwa zina wapea nguvu sana. So kuna hasara kubwa. Hali ni vipi ndani ya M23? Na pia tutazungumzia kuhusiana na delegation ambayo ilikuja jana ya Nations Unies. Hapa tunazungumzia MONUSCO kuja kufanya ukaguzi mazingira, nini ambacho kitafanyika aidha juu ya kuandaa usiku kuja kwa vikosi vya MONUSCO. Tutazungumzia hilo swala, na pia kulifanyika piage maeneo ya Bwegera. Pale kuna kile kiwanda ambacho ni cha ya ile pale ya kutengeneza ya, na vitu mbalimbali kwa ajili ya kilimo pia na ufugaji.
Ndio. Minoterie de Bwegera, unga.
Piage imefanyika pale, M23 wamepia zile mashine zote wako nazibeba bakiwa na complicité ya watu wa M23 muplane ya Ruzizi. Hapa moja kwa moja kuna mzee Samora na kina Muyuvya kama Muyuvya Muivya Godefroid.
Mwivu wa Godefroid. Ndio.
Ehe, hao wako na hiyo consigne wanajua, na ndio wenyewe wale facilité hiyo piage kwanza kufanyika, na kama unavyojua piage ikifanyika ina maana wanasepa.
Wanasepa, ndio.
Ehe. Hiyo kama ndo watakuwa wametoka hivyo ni hivyo. Pia tutazungumzia kuhusiana na montée en puissance ya FARDC. Ni kitu ambacho watu wako wanajiuliza, hii nguvu ghafla ya FARDC na wazalendo ilitokea wapi? Mbona wanashanjio sio wale FARDC ambao tulikuwa tuna sio zile clochard tulikuwa tunaziona. Sasa hivi wamekuwa na ujio mpya, comportement yao pia iko ni ya tofauti sana. Hata tu ukiangalia hapa Mvila Uvira gisi wako unakuta kwamba discipline kama iko.
Ndio.
Ehe, pia mitindo ya kazi ambayo wako wanatembelea iko na tofauti sana. Tutazungumzia pia ili swala. So karibuni sana na tuendelee kuungana wote kwa pamoja. Tuanze na hili swala la Rubaya. Situation ya M23 baada ya frappe ya Rubaya. Willy Ngoma amekufa. Naona kuna watu wamesherekea.
Sana. Niseme kwamba kufa kwa Willy Ngoma kwenye maeneo ya Rubaya imeleta furaha kwa wengi sana, kwa sababu ukiangalia ni kiongozi sana wa niseme ni msemaji, porte parole wa mouvement wa kijeshi, na ukiangalia yeye alikuwa kwenye mstari wa mbele pamoja na huyu Corneille Nangaa.
Wa kijeshi.
Unakutanisha kwamba kwake kifo chake sio kwamba aseme kinafurahisha sana, lakini ndiyo kwa sababu ni adui ambaye alikuwa anafanya wananchi nao kuteseka, kwa sababu alikuwa kwenye mstari wa mbele kwenye kundi hilo la magaidi wa M23. Na ni habari kabisa zipo na zimehakikishwa na hata media nyingi sana sana kabisa, kwa sababu
Wenye walipiga hizi drone wenyewe wanasema tulimpiga Corneille Nangaa. FARDC yenyewe imeshaandika zamani, imethibitisha hiyo.
Ndiyo.
Na zaidi kwenye peji yao ya AFC wamekamilisha vile vile hiyo habari na kusema kwamba kweli wanahuzunika kumpoteza mmoja wao na kuanza shtaki kwamba opinion internationale ione hii kwa kuona sema serikali ya Kongo inakeuka masuala ya
Hawakusema kwamba alipigwa na drone.
Ndiyo.
Wao wanasema alikufa ghafla.
Ndiyo, ase pembezoni mwa hiyo Rubaya.
Mwa Alikufa ghafla na magonjwa.
Ni system yao ya kutumikisha ili kuonesha kwamba morale isishuke yote kwa wale wasoda wao. Na kama wao wanapoteza huo, yani force inakuwa inapunguka. Tukiangalia hata vile vile kuanguka kwa miji fulani fulani, yeye alikuwa anafika kwa mstari wa mbele, anafanya ma interview ya kuonyesha kwamba tayari mji tumeukomboa, utakomboa kwa wananchi wakati kila siku wanauawa na wanauawa na jeshi ya M23.
Kutukana watu, kutukana mpaka rais, kutukana wazalendo, kutukana donc alikuwa na matusi moja yenye haina mfano. Baada ya Willy Ngoma, habari zinasema watu walipata dondoo za saa 6 na taarifa ambazo zilitoka saa 6. Wote walikuwa present fasi moja.
Ndio.
Willy Ngoma na Makenga, lakini haikuwa nyumba moja. Unaona?
Ndio.
Sasa frappe ilipiga kwa Ngoma, Makenga kabla frappe kwake haijamfikia
Akatoka.
Akadevie.
Ndiyo.
Hata ni watu wanasema alipona pona kwanza ai.
Ndio.
Yaani frappe kuanguka kwa Willy Ngoma ta inataka kuja kwake inapiga kama alifanya fanya nini, kama ni Mungu sijui ni miracle gani pale, akawa kidogo ameponyoka, Lakini kwa majeraha mengi Sasa baada ya yale majeraha kwenye alijifichia, inasemekana majeraha yalikuwa ni makubwa mno.
Amepata pone. mengi sana. Ndio.
Majeraha makubwa, na naye pia anaweza kawa amepoteza maisha. Kupoteza maisha kwa Sultani Makenga na Willy Ngoma, sio hawa tu, huku pia washauri wa magavana wao wenyewe wa M23, pia kuna viongozi wa jeshi wa RDF ambao walikuwa pale na viongozi wengine, makanali wengine karibia wanne. Kiujumla ni maafisa wa ngazi za juu wa M23 10.
Ndio. 10. Na bado hatujasema wale mabodyguard wao wale wa vijana wadogo wadogo.
Au makahoko ndo bado. Huoni kama hii ni hasara kubwa sana kwa M23?
Ni hasara kubwa sana na inaonyesha kwamba kwao wanatakiwa tu kuondoka. Na wagisi wanaanza lupata hivi leo imekuwa kwa Willy Ngoma, kesho itakuwa kwa nani? Kwa mwenyewe Corneille Nangaa. Juu hizi madrone zenye zinakuja na zinatumikishwa na jeshi la taifa FARDC ni drone ambazo ziko zinapiga avec precision. Ni drone ambazo ziko na mfumo wa kisasa. Niseme zinapiga kwa hali tena speed ya ajabu. Yani precision kwenye watapiga haiko sasa sema ile ya zamani kwa wanapiga wakasema sema iliangukia mkanisa sema ikaenda kwa waumini.
Asiba alipiga mpori.
Hapana, mpori ikaanguka. Lakini kwa sasa inakuwa ni precision ya ajabu sana. Kisha kwamba hii inaonyesha kwamba nguvu ambayo jeshi la taifa inaanza onesha na kusema kwamba wanaenda kukomboa maeneo yote ambao magaidi hao ambao tunaita tena makahoko walikuwa wameisha kamata.
Kupoteza kwa Rubaya. Rubaya sio mbali na Goma. Ukitoka Rubaya unasogea Makilalirwe, nini, unakuja mbele kidogo wapi Sake hivyo.
Ndio.
Ukimaliza Sake tunaweza angaliana na Mugunga.
Ndio.
Na tayari unaingia Goma.
Ndio.
So sio mbali. Hii inaleta picha gani kwa wenye wako ndani ya Goma?
Hii inaonyesha kwamba inawapa picha kusema kwamba wawe na matumaini mazuri juu hii kasi ambayo inakuja na jeshi juu hiyo maeneo tu ni karibu na mji wa Musakisi, tunataka kuzungumza pale, itasaidia na inaonyesha kwamba jeshi inakuja. Juu nimefurahia sana taktiki ambayo imetumikishwa kwa sasa na jeshi la taifa juu kila maeneo yote wanapata kichapo. Eneo ya Bukavu wapi ni kichapo kila wakati na wengine kujisalimisha.
Leo hivi Minembwe na kwenyewe hivi size hapa Minembwe ndipo asubuhi.
Ndiyo. Ndio.
Biko naenda nafanya ratissage.
Unasikia.
Deja tuko mu Minembwe sana.
Ndio.
Ongeza tuchukue kale ka aeronef pale. Baadaye tutangaze rasmi kwamba tumechukua Minembwe, lakini jeshi haiko inafanya tena ile matangazo ya vile.
Ndio.
Iko inafanya ikishapiga sehemu Kama Rubaya.
Ndio.
Depuis jana baada ya hizi frappe jeshi likaingia Rubaya. Lakini bado hawajatoa tangazo rasmi kwamba tuko Rubaya tayari. Ila wametoa tangazo ya kuneutraliser hao watu wa M23 ambao ni viongozi wa ngazi za juu. Tuseme kikosi cha Etat Major General ya M23 ndio ilikuwa Rubaya.
Ndio
Na mwi Etat Major General ya M23 ndio viongozi wa ngazi za juu wamepatikana. Tuseme kwamba force ya M23 inaisha
yote. Kwa upande wangu naona imeisha. Kwa sababu gani? Unaona maeneo yote nyeko ma site zenye ziko strategique za kupata maminerais ndio wao wanakuwa wanajifocus sana sana pale, ndio maeneo ya kutakiwa kupiga vizuri sana. Na nimependa sana jeshi la taifa kupiga hizo drone hiyo maeneo juu wao ni hiyo tu ndio kwa wanaangalia, ndio nilikuwa nawasaidia kwa ravitailler. Utaisha wakipiga hapo wanaangalia ngine maeneo mengine yenye kuko site wanapiga, watapoteza wengi sana. Na nadhani ikiwa kwamba jeshi itaendelea na hiyo mfumo wa kupiga hizo drone hivyo, wakiangusha tena wengine wawili viongozi wa M23, na kuahidi watazamaji wa Baraka1 TV wao wenyewe watarudia Rwanda.
Nafikiri viongozi wa M23 kwa mimi kama Corneille Nangaa.
Ndio.
Nangaa sio hana influence yoyote kwa kwamba mpaka tumpate Nangaa ndo M23 inaisha.
Na siku hizi
Nangaa alikuja alikuta M23 iko inakuaga.
Ndio. Na siku hizi niseme kwamba ni kama vile kunapigwa kisogo na viongozi wengine wa M23. Ukiangalia picha ambazo zilikuwa zinapostiwa, unakutanisha kwamba anavala tu gilet pare-balles, walimnyang'anya revolver, gari liko ndio mwenye msurveiller. Haiko tena yeye ndio kutoa maamuzi. Unakutanisha wako na msurveiller asikie wageuka. Juu wale watu, kuna watu wale watu ambao ni Watusi ambao watumika na M23 ni watu ambao wanakuwa na siasa yao yao. Wakipata ambacho wako na hitaji wanakuelimine.
Ya ile ni kawaida, ni kawaida ya hawa jamaa. Kwa hiyo ndio maana tukisema kwamba kumwekea matumaini ama kumuonea huruma Nangaa, kumwambia oh bwana, una mwenzako ndio hivi ameenda, kwa hiyo rudia nyuma, achana na hiyo mpango. Hata Nangaa abakie mwa M23 hana influence yoyote. Hata atoke hana influence yoyote, kwa sababu wenye kuongoza M23 normalement, wenye kuongoza M23 ni jeshi la M23.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ukisema jeshi unamuona directement Sultani Makenga.
Ndiyo.
Ukisema Makenga unamuona directement James Kabarebe. James Kabarebe unamuona directement bwana Mr. Skeleton Paul Kagame.
Ndiyo.
Basi kwa hiyo Nangaa hapa yeye
pamoja na rafiki yao Bisimwa.
Na Bisimwa ni ile tu ma etiquette bora kidogo Bisimwa. Juu Bisimwa yeye ndo president wa mouvement ya M23.
Ndiyo.
Yeye ndo boss wa M23 Bisimwa.
Ndiyo.
Sasa Nangaa yeye iko na AFC.
AFC.
Alliance Fleuve Congo.
Ndiyo.
Ushaelewa? Akaja kuungana na wenzake.
Ndiyo.
Deja wenzake biko mtere, biko na maobjectif zao. Leo anakuja na zake. Yeye ni tuungane, tuungane. Sasa wewe mwenye unakuja kuungana na mtu mwenye tayari ashaanza kitu, unategemea utakuwa kuna na influence kubwa?
Na kutakuwa influence.
Kwa hiyo kusema kumcible Nangaa ni kuharibu tu drone yetu ya bure.
Ndiyo.
Yeye ataenda anaishaisha tu sabuji. Yeye peke tena anaishaisha sabuji, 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 na mwisho siku kama atakimbia, kama watamkamata, haya watamkamata. Hapa wakina Corneille na ni wakina Willy Ngoma waliweza kuannounce kama watamkamata Rais Felix kama kisi watamkamata Maduro.
Ndiyo.
Willy Ngoma.
Ndiyo.
Oh, utamkamata Felix kama Maduro. Leo yeye ndo ameenda na maji. So ni tuipongeze sana FARDC na wazalendo kwa kazi kubwa ambayo wamefanya huko Rubaya. Kwa hiyo hapa cha kuretenir ni kwamba Sultani Makenga ilorete tiwe na yeye pia.
Ndiyo.
Willy Ngoma yeye ashakufa zamani.
Ndiyo.
Perte ya Rubaya, Rubaya imeingia mikono ya FARDC. Na usi Bakahoko wamepoteza watu wengi sana Rubaya.
Ndiyo.
Kwa hiyo wako na sheke moja kubwa. Haya, turudi hapo Uvira, delegation ya Nations Unies.
Tukirudi hapa katika mji wa Uvira, delegation ya Nations Unies ilifanya kikao kikubwa hiyo jana, nadhani ilikuwa ni tariki 23. 23 mwezi huu wa pili mwaka 2026 katika mji katika 24 kumradhi.
Jana tarehe 24.
Katika maeneo kwenye jumba la mikutano la meya wa mji wa Uvira, Salle polyvalente auditorium ya fahamu pale kumeria Uvira, ambapo ilikuwa kwanza waliunganisha kwanza viongozi wa makata yote ya Uvira, machef d'avenue wote, viongozi wa mairie ya Uvira, maire adjoint Kipara Kapenda Kiki, kwa sababu yapata miaka kadhaa maire titulaire haiko, elekeza maeneo ya Tanzania kwa sababu za kiafya, kufuatana na lengo ya Caritas yake ambayo hajapona.
Kiza mwatu. Mpaka leo hadi leo Kiza Mwatu angali anagonjwa.
Tuseme kwamba hivi
Hii miaka yote anagonjwa nini maire yetu?
seme hivyo ndio
Mary Kiza Mwatu kwa tusikilize. Pole sana Mary Kiza Mwatu, pole sana Pastor.
unasikia sasa, wanakutanisha kwamba waka vile vile viongozi wa mji Kipara Kapenda Kiki na wa delegation ya gouvernement provincial iliongozwa na Jacques Purusi walikuwepo vile vile kwenye kikao hicho, na delegation ya viongozi mojawapo mkomo Kasim Bamba ambaye ni representant wa Nations Unies maeneo surtout maeneo aliwahi kutumika sana hapa Uvira. Wakati MONUSCO ilienda na akachomoka, lakini hivi wakati MONUSCO imesaini tena mikataba na DRC na serikali kurudia tena, wanarudia.
Na serikali.
Sasa ilikuwa ni lengo muhimu ya mazungumzo, ilikuwa ni kutaka kuzungumza jinsi MONUSCO tafuta rudia wapate confirmation kupitia serikali.
Kwanza walianza kwanza kukutanana na bachef d'avenue.
Ndiyo,
Bachef d'avenue baliongea nini na serikali? Ni mitindo gani ya kazi yenye balipewa?
ndio niseme kwamba hapa tazungumzia muhimu, lakini yale mengine ya siri haitakiwi kutolewa.
Ndio.
Niseme
Ya siri hawezi toka mimi. Kwanza zile za rasharasha tu kama gisi ya kujere maentité.
rasharasha ni kusema kwamba walionyesha kwamba machef de quartier, machef d'avenue wanatakiwa kujituma ili kuwa na uhusiano mzuri, maridhiano mazuri na wananchi wao, na niseme wale wakaaji juu ya kusensibiliser na kukua na kujiimpliquer vile vile katika masuala ya kuleta usalama. Juu ukiangalia niseme hii inakuwa kama vile funzo ya kuonyesha kwamba viongozi, chef de quartier, chef d'avenue wanatakiwa kuonesha kudétailler mouvement yoyote kwa wakuu viongozi juu ya mouvement yoyote ile inaweza kuwa yenyewe inaweza leta yenyewe iko na kuwa iko suspect maeneo ndio.
Iko suspect ma quartier zao na maveni zao.
Na niseme kwamba hiyo ndio ilikuwa pointi muhimu sana na kuonesha kwamba wanatakiwa kuishi kwa pamoja, na surtout kulikuwa envelope kidogo ile ambayo tutaki kusema kwenye mic, na ilikuwa kama sabuni ya kuwapatia motisha, na ni turu ya kwanza tangu mimi nakuwa Uvira, tangu nizaliwa kuona viongozi wa kata wanapewa sabuni,
Ile ni kawaida. Nasikia wataanza kuwa wanapewa mishahara.
wanapewa kila mwisho wa mwezi. Ndio,
Wamejifunza kitu hapa viongozi.
ndio.
Tuendelee.
Ndio niseme kwamba na viongozi wa shirika la MONUSCO na Nations Unies wakaonesha kwamba watakuja kutumika hapa Uvira MONUSCO, lakini chini ya mamlaka ya serikali ya Kongo iwagarantir vyote, hata kama wao wanaweza jiimpliquer nao kumaintenir juu objectif ya Nations Unies ni kustabiliser paix na sécurité vile vile kwa entité yenyewe wako eko na watakuwa wanatumika chini ya mamlaka ya serikali ya Kongo, ndio itawagarantir vyote.
MONUSCO.
Ndio wanatakiwa kuonesha jinsi ya kupanga kufanya hivi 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 hivi, kwa sababu ukiangalia MONUSCO ilitumika kitu cha zaidi ya miaka 20 mu Kongo, lakini kulikuwa hakuna development ama hakuna maendeleo yote, isipokuwa tu raia moja moja kwa wanasema sema, oh, angalia MONUSCO ilikuwa inatumika vingine vingine vitu yenyewe ilikuwa na défaillir ma mission za, lakini kwa hii nafasi ni kwa wameonyesha kwamba watatumika chini ya mamlaka ya serikali, ndio itaonyesha yote ya kufanya.
Kwa hiyo kwa sasa hivi si hatuko tuna dépendre tena na MONUSCO kama zamani.
Ndiyo,
Ka kitu kakiharibika ka barabara ifo matrakta za MONUSCO ndo zije zitengeneze.
ndiyo,
Kukiwa ka hivi ifo MONUSCO ndo ije iintervenir. Donc wao wako pale juu ya suivi ya hii mécanisme ya cessez-le-feu.
C'est le fait, ndio,
Yani, donc hawatajiimpliquer sana, na kama itatokea shida kubwa wataappliquer resolution ya hapa juzi juzi ya 2808 yenye wanasema pia wanaweza kurépliquer in case kwamba M23 inaleta fujo, wanaweza kufanya ile ma échange ya matirs, lakini sio sana.
ndiyo, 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 ndiyo,
Sisi ndo tuko na ile jukumu. Kwa hiyo ndugu zangu wenye wako wanaogopa kwamba oh, MONUSCO inarudia tena, MONUSCO itakuwa inapelekea bwana Rwanda silaha.
ndiyo, ndiyo,
Haitaenda Minembwe. Ni humu humu tu mu centre ville ndo watabakia humu humu.
ndiyo,
Hakuna kwenda ni Kawizi, hakuna kwenda ni Makobola, ni hapa hapa.
ndiyo,
Kwa hiyo ni watakuwa hawana uwezo mkubwa sana.
Haya, jana na juzi kulifanyika pillage Bwegera.
Ndiyo.
Pale kuna kiwanda, nafikiri unajua kidogo kuhusiana na hii kiwanda pale Bwegera.
Ndio, kiwanda hicho Minoterie de Bwegera ni kiwanda kikubwa sana ambacho ilikuwa nalenga kusaidia na kusapoti surtout maeneo ya bonde la mto Ruzizi, kusaidia vijana kupata makazi. Na ukiangalia ilikuwa na kazi ya kufabriquer maspaghetti zenye zilikuwa zinatengenezewa na nani na unga wa muhogo, ndio kufabriquer ma farine ya mais yani bunga wa mwindi, fabriquer bunga wa muhogo, kufabriquer vitu vingi sana, na vile vile kufanya vitu masuala ya ufugo. Kutanisha kwamba ilikuwa ilisha kuwa na kavansi kile kwa jumla, kwa mapare mingi sana, vyombo vingi sana, hata kwamba yapata miaka kadhaa vianza tumika juu ya kuangalia juu. Ukiangalia ni maprojet ambayo zilikuwa zinaletwa na ministre fulani, akivianzisha epoki yake bakimutosha pale, basi kazi wanazilia tena zero.
Akitoka. Eske Roger, unakumbuka na wakati tu tunaenda kule kufro Luvungi, nilikwambia kwamba tunaona hii minoterie yetu kisi hapa.
Ndiyo.
Mashine zote ziko hapa, ziko zinakaa.
Ndiyo.
Sasa bitatokea kwamba M23 inafika hapa, hizi mashine zitaenda
Ndiyo.
na hivi sasa ndo wanaanza kuziiba, wanazitoa sasa pale wazipeleke Rwanda.
Anyway, kuziba.
Nasikia ni oda kutoka kwa Kagame, aliambia zile mashine zote kule mzitoe pale.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani inaonekana kuna watoto, kuna vijana wetu sama kama vile wale wa Somora na wale wa Muivo ndio kuna wapatia madetail.
Wasomora, Muivo,
Communauté kuna kwaka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hamtaki kutoka bila kuiba hivyo vitu. Unaonyesha kwamba ni vitu maidea yenyewe kuna wapatia ya kwenda hiyo vitu vya. Najiuliza hawa watu, hii vitu vinaenda fika kwenye hukumu wake, watarudi wapi?
Na ndio maana kama ni wajinga sana.
Juu sidhani kwamba Paul Kagame alikuwa anajua minoterie kama inakuwa na mashini za ajabu ajabu vile zenye zilikuwa zinatumika mpaka tumane M23 tukianza pora vitu vya nani vya hiyo izini. Kisha kwamba ni masuala yenye vraiment kuviangalia hivyo tu, lakini
Hivi jinsi Muivo na kina mzee Samora wanafanya huu ujinga, kiwanda ambacho kingesaidia watu wa Mopeni na Ruzizi kwao, maeneo ya kwao, wanakubali vitu vitoke viende Rwanda, sura zao hivi watazitia wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Je, unaona kwamba hao watu wanaweza kurejea tena Kongo kama hii mambo inaisha?
Mimi sidhani kwamba wanaweza karejea.
Na wanaenda kuja magambo ya Uvira, aseme waishi hapo Uvira tu, tunaona wale wa Muivo na wengine gisi washawisha watu mapleni gisi walikuwa wanapandikiza mabomu kupatia bajene mabomu kuwafanya wariporipua mabomu Masange Maruvungi. Sisi tunaona kwamba population ya Mpleni iko na souvenir mzuri na wazee.
Haina souvenir mzuri sana, na niseme kwamba kwa habari nilizozipata kutokana na mwenzangu mtangazaji ambaye alikuwa maeneo ya Burundi, ndugu yake, niseme kama ndugu yake na huyu Somora alifariki katika wiki iliyopita, niseme mwezi uliopita huu wa kwanza. Wakashindwa kutosha maiti Burundi ili waivushe wailete Uvira aende zikiwa katika udongo wao. Wadogo yake na Somora tosha machozi, wakasema hii yote mtoto wetu kwa impliqué mwenyewe, kaka yetu anasababisha hii yote.
Kaka yetu ndo anasababisha hii.
Angekuwa haiko hivi hivi kama juu kwao ishapatia kwanza familia yote aibu, aibu
Familia mzima hivi yani akina Muivo, akina Somora, akina Stanislas Ruduka, sio familia hata tena za kushirikiana na
na wanaonyesha kwamba confiance yenyewe hata majirani watakuwa wanawapatia itakuwa imeisha. Juu ile familia yenyewe ule garso wao ndio mko barebele ye na wao, kwa sababu ile utakuta mtu wako anapatia mikakati na yao na waingie, unaonyesha kwamba confiance inaisha, na ile ni kosa ambayo ni mkubwa sana.
Ya barebeli. Ndio.
Mimi niseme kwamba ikiwa kwamba makubaliano ambayo wanafanya haitakuwa ya kule kuwa amnistie, sidhani kwamba watu watasalia Kongo. Sidhani kwamba watasalia Kongo juu wenye wameshafanya ni vingi sana. Nadhani hata raia wao hawatawakubali, watasema nyie mlitumana vitu vyetu vinaenda. Ni confiance yenye isha kuwa isha yote kwa upande wa raia ambao walikuwa wanategemea sana. Juu ukiangalia Stanislas Rugoduka alipostule akakosa, hata kama alikuwa hana bahati.
Akakosa.
Somora aliwahi kupostuler na parti ya ABG akakosa. Mwivwa alikuwa mwalimu, lakini ukutanisha kwamba ni watu wenyewe walisoma, lakini wakosa kama kusoma.
Tamaa za muda mfupi.
Ndiyo.
Wako na tamaa za kijinga sana, na ndio hilo pia unaona hapa mcarrière politique yao inakufa, na ndio maana rais wa nchi na serikali yake pia waliweza kaa chini, rais akaa chini akafikiri akasema, pana, tukitia maamnesty aseme tuanze kusamea hawa watu na makosa yenye walifanya, raia inajua, inawaangalia nini kitaendelea.
Ndiyo. Ndiyo.
Juu mtu mwenye alisababisha mauaji tena asamehewe, atacheka na nini? Atakuwa na kucheka mwenye alisababisha unafiwa na ndugu zako, tena yeye ndio kiongozi mwenye yuko pale mwali mwatiti, utambeba wapi?
Ndiyo.
Unaona?
Hawatambeba fasi.
Lakini hii jinsi ilikataliwa kuwasamehe, kuwaingiza mserikali, na tukua ni jambo moja la kushukuru sana rais. Rais mwanzo watu wengi walikuwa hawamuelewi.
Ndiyo.
Fatshi watu walikuwa hawamuelewi, lakini hivi sasa watu 90% ya Wakongomani washamuelewa Felix. Na wengi wanasema bwana, kama vita itaendelea iendelee tu, lakini hakuna vya kusameana.
Ndiyo.
Kama tutapigana tupigane mpaka mwisho, hakuna vya kusameana. Aya, montée ya puissance ya FARDC. Una tafsiri vipi FARDC ya mwaka huu na ile ya mwaka jana?
Niseme kwamba mwaka huu kunakuja ni moto kulinjanja. Niseme moto kulinjanja ya ajabu, kwa sababu ukiangalia mainfantry direct wako wanafanya maeneo yote iko natosha matokeo yenyewe ni ya kuridhisha jeshi la taifa.
Sasa hivi tunaanza récupérer maeneo.
Ni kurécupérer.
Hakuna marepli.
Hakuna tena marepli stratégique. Ile verbe balisha cha nyuma ya papier ishakuwa ni avancée stratégique. Unasikia, hii inaonyesha kwamba kwao kila siku wanaendelea mbele, wanasonga mbele. Haikuwa ile ya jana inakutanisha na hii kulikuwa viongozi ambao walikuwa corrompi. Na sema kwamba walishaondoka kama waliondolewa, juu sina uzoefu zaidi kuhusu wao, lakini niseme kwamba hii inaonyesha kwamba jeshi iliona kwamba inahitajika kuwajibika kwa asilimia kubwa sana kwa kuokoa maeneo yote ambayo ilikuwa yanashughuliwa na hao makao kwa M23. Juu ilikuwa ni marepli stratégique. Kwa hizi siku hatujasikia hiyo term.
Kuna msemo Kuna msemo ambao wahenga walisema mchawi mpe mtoto akulelee.
Sikia kila maeneo. Ndiyo.
Na hicho ndio kiliwabana majenerali wetu wengi.
Ndiyo.
Sasa anapewa kazi.
Ndiyo.
Bwana, kamata kazi hapo. Tuone utafanya vipi. Elewa?
Ndiyo.
Ukitia blague mwile kazi ndolo makala.
Ndiyo.
So wengi ndio wakaogopa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukipewa kazi unakuta siri haitatoka nje.
Nje.
Ndo arme pia inakuwa iko nguvu. Na kitu kingine hapa kuhusiana na hili jeshi ambalo limetengenezwa nje, ibu.
Ndiyo.
Ni ma forces spéciales zenye juu nje kulikuja jeshi. Sasa zile jeshi wamoja wakaingia mu garde républicaine.
Ndiyo.
Wengine wakakuwa ni hawa maibu. Maibu kuko design kama tatu hivi.
Ndiyo.
Kuko ambao wanaitwa masata.
Ndiyo.
Satade. Wako wengine wanaitwa wanani wa ya nasahau hapa. Wako humu humu ndani tu. Ni jeshi ambalo limetengenezwa baada ya rais wa nchi kuchukua nchi. Yeye ndo amewatengeneza yeye mwenyewe.
Na ukiangalia vizuri tofauti wao, kuna wamoja kati yao kama ndio wa Satade wako wanavala mabere rouge. Na ikumbushwe zamani
Hao ni garde républicaine, ni ma forces spéciales.
Ndio. Wako wanavala beret rouge. Na ikumbushwe zamani wakati wa rais wa zamani Jose Mobutu.
Mobutu.
Mobutu ilikuwa ukivala beret rouge maanake ule ni soda, ce n'est pas n'importe qui.
DSP.
Maanake ule alikuwa anapigana, bunduki ikiisha, risasi zikiisha, anachukua mpanga. Zile zenye
Kisu.
Kisu.
Bado mpanga. Wako na vile visu vya
Kisu. Unasikia?
Mpanga tu.
Inaonyesha kwamba yuko na force yote ya kueleweka. Na unaonyesha kwamba jeshi tulikuwa tuko nayo zamani, kutanisha unamwambia tu bwana tuingie ngumi.
Wapi?
Anakuambia petit, anafungula safe atakupiga masasi.
Mimi nilionaga miaka ya nyuma wakati tu tunaishi kule Bulaya. Avenue ya Bakongo.
Ndio.
Uvira mzima ilikuwa mtu na Ashida.
Ndio.
Sasa kuko Ashida mwa ilikuwa naishi kule chini. Kuja mwa hivi Aliweza tia makanga nguvu mulongo, ikabidi watume bani basoda baende bamkamata. Akapiga soda wa kwanza, soda akarudia kamba wa kwanza master wana nilimshinda.
Ndio. Ndio.
Wakatuma bade akawatwanga. Sasa huyu tena kale iko nguvu, Kama anapiga ndani basoda ya Babero Rouge.
Yuko vizuri.
Angalau wana nguvu.
Yuko vizuri.
Nani huyu? Ashida alisimamaka na gari diru akapakia nani basoda kule.
Ndio.
Leo tumeona huyo mtu. Afika pale. Wakamwangalia asa wewe ndio unafanya nani manyanga watu wa soda unapiga wasoda. Pakinda gari tu akamwambia mimi hapa stoki.
Ndio.
Utoke. Ashida yeye peke alisimamaga akashuka pale. Akamwambia ukinipiga unabakia. Nikikupiga tunakubeba huko.
Ndio.
Papa komba ya hadharani jeshi na raia.
Na akaambia wa garde corps wake msipige kitu basi.
Kaeni pembeni.
Kimya. Ndio.
Alitwanga ule jamaa angi nani na barabara sura. Donc ni armée yenye iko na mafunzo ya ngazi za juu. Yeye alifanya Israel, akaenda China, akaenda Tanzania, Uingereza, akapitia nani hapa yulu Misri, Egypt, akarudia wa Muzairi.
Ndio.
Jamaa alipigwa, apra kupigwa sasa ndo akampakia kutia mule mudiru. Baadaye na mkanyaga mpaka sasa anafika kuzoni.
Ndio.
Piga mtu, piga mtu, baadaye ndio akamwachia. Na natasema nini kwamba ile jeshi ndio jeshi yenye Fatshi alitengeneza.
Ndio.
Huko naona hapa nani baibu anakuwekea bunduki hivi sasa hivi.
Hapana.
Hakuna. Hakuna kabisa. Kama uko na manyanga yako tu akikutia kofi moyo hautanyanyuka. Unaelewa?
Ndio.
Donc FARDC imebadilika na imekuwa ya hali ya juu, na kitendo cha wao kuzidi kusonga mbele kuchukua maeneo sasa hivi haturudi nyuma tena. Kote kwenye FARDC inaanzisha mapigano. Kama ni FARDC inasema tunapigana mwi axe bana avance. Sasa tunakuwa na problem moja na hii niko naizungumzia kwa upande wa sisi wazawaza.
Ndio.
Unaona hii operation ni operation yenye inaongozwa na FARDC.
Ndio.
Na kwenye FARDC hailancer operation. Wazalendo hawatakiwi kufanya nini? Kulancer operation. Juu inaeleweka ni armée ya reserve.
Ndio.
Inasaidiana na FARDC. Ukiangalia kote kwenye wazalendo wako wanaanzisha vita.
Ndio.
Ni kuenda tu wanapiga wanakamata pale kama desert 3, baadaye wanarudia.
Wanarudia.
Me kwenye FARDC inasema tupasue hii axe. Ni kupasua, ni kupasua na kusonga kusonga mbele.
Mbele.
Kwa hiyo una nini la kumalizia hapo?
Niseme kwamba hiyo ilete funzo kwao ya kusema kwamba wazalendo wasije wakaamsha kitu na wakati wanashindwa kukimalizia. Wakuwa wanasaidiana na jeshi. Waende mkono kwa mkono na jeshi la taifa na hao wanasaidiana, na ile italeta moto mkubwa juu. Wazao wakipiga wakiamsha hiyo moto, na huku nako jeshi waibua na amsha moto, kutosha kwamba M23 itakuwa imepata kila wakati, itakuwa imeipoteza kila wakati.
Yes.
Na shukrani sana kwa watazamaji wote wa Baraka1 TV. Nadhani juu hayo tulikuwa na ya kuzungumza kwenye kipindi cha habari na maelezo.
Haya bwana, tukutane majira ya saa 12 unasikiza habari na maelezo kutoka Baraka1 TV. Kwa yote ambayo umeweza kusikiza ndio hayo hayo ambayo kwa sasa yapo kwenye uwanja wa mapigano. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Bye bye.